Yeah. Shalom, shalom. Bwana Yesu awabariki sana. Inahuzunisha sana rohoni, lakini mapenzi ya Mungu ndiyo makuu kuliko mapenzi yetu. Amen. Na kwa hilo neno limetuambia katika yote tuseme asante Yesu, kwa sababu hatuwezi pinga mapenzi makuu ya Mungu wetu. Haleluya. Binafsi ndugu aliponiandikia message kwamba wameenda na mtoto pale kwa MSF, tuliomba sana ya kutosha kwangu mimi na mke wangu na familia yangu kwa ajili ya mtoto, lakini tulianza maombi saa 3 za usiku mpaka saa 9, yaani 2 heures du matin. Hatukufikiria kama Mungu kumbe alikuwa anaamua hivi. Amen. Lakini mapenzi ya Mungu ndio hivyo. Kwa hiyo katika yote ni kushukuru tu Mungu. Amen. Ndio maana Mungu anajibu aina mbili, lakini zote ni jibu za Mungu. Anaweza akajibu kwa ndio na anaweza akajibu kwa hapana. Kwa hiyo Mungu anapojibu hapana, shukuru Mungu, na anapojibu pia ndio, shukuru Mungu. Amen. Kwa ile ambalo limetutokea leo, niseme familia ya ndugu Mbelo poleni sana, na kwa dada pia pole, na sisi kanisa ambao tumeachwa na mtoto wetu, jamani, poleni sana, na Mungu wetu atufariji, atupe nguvu zaidi. Amen, amen. Tunaamini ya kwamba tutaendelea kusonga mbele na tutaendelea kuamini Mungu wetu hata nini kitokee. Haleluya! Sababu tunaamini Mungu anatenda mambo kulingana na mapenzi yake. Amen. Na zaidi ya hapo pia nishukuru wa ndugu pia na wadada ambao mmejitolea, Bwana wabariki sana, na majirani ambao mmekuja, Bwana wabariki pia. Amen, amen. Unajua, ukiwa mtu ambaye unakuja kusaidia wenzako nyakati kama hizi za magumu, ni jambo nzuri sana. Kuna mahali fulani ambapo niliwahi kualikwa kwenda kufanya mazishi, ilikuwa pale Lweba pale. Tukaenda pale, wakatoa maiti, ila nikasikia watu pale pembeni wanasema sema, huyu haendaki kwenye misiba ya wenzake, wenzake wakifiwa yeye haendagi, na wakisema twende tuchimbe shimo, yeye haendaki kuchimba shimo. Ile habari ikazagaa pale kabisa Lweba pale kwenye msiba. Basi maiti ikatoka, watu walikuwa wengi kabisa kuzidi hao. Nikahubiri, nikahubiri, tukamaliza. Aya, tukasema basi twende tukazike mtu. Kumbe wale vijana walioenda kule kuchimba shimo walisema ya kwamba huyu kwa jinsi haendaki kwenye misiba ya wenzake, na sisi hatutachimba shimo. Sasa sisi huku tumemaliza ibada, tunaanza enda, hatujui hali yenye kuwa kule, kumbe kule hakuna shimo. Watu wengi msululu, mimi niko mbele na msalaba, tunaimba. Kijana mmoja akaja akaniambia masikio, amzee taolelemba taolelemba. Mimi nikashindwa kuelewa, kasema huyu kijana anasema nini? Taolelemba maana yake nini? Sisi tunaenda kuzika bwana, watu wanaimba, tunaenda. Mwingine akakuja tena akaniambia taolelemba mzee, akushitoa taolelemba. Amen. Sababu ni kuenda munaacha pale kukilalo hivi, alafu munapanda hivi, kuna kasemo pale kakupanda pale. Sasa tukaacha kilalo tukaanza panda hivi, tunaanza panda kale kamlima. Kijana mwingine akaja akanambia amze taolelemba, na hivyo ishakuwa madiso tena inaanza kuwa jioni. Sasa nikamuita huyu nikamuuliza taolelemba mbakalwa e titwa chimele mbakalwa ono obilelo bya bana yake tacho oya bana ke bana bwewa msenge ewe wa kwanza ibao kipe no yafasi laki no yato laki. Sasa besuna eto titwa chima tonlo cheni mo bila bya shikyo bilelo bya bana yake mami make malipizi. Kwa hiyo mzee nusumu yetu na tomona tumwelewe, lakini oh taolelemba. Amen. Tukaenda tukafika pale, watu wakaanza tafuta shimo ili nabo manyamsao. Amen. Bano bachima bachima ole. Bano bachima bachima ole. Amen. Bano bachima bachima ole. Haleluya. Mwenzako anapokuwa katika matatizo, jitahidi ufike pale, ni faraja kubwa. Amen. Usiwe tu mtatuma pesa.
Kuna mambo mengine presence yako ni kubwa kuliko hata pesa. Jirani yako iko na msiba na wewe unakaa tu pale unafungua duka, hiyo ni mbaya. Ikifika kwako utalia siku hiyo. Amen. Mimi nikaambia wale wapendwa benwa kumolondelemba inenabo mwelwa msao taolelemba kaambia ye nomba kalwa tena bakasema wao kwa wao, lakini awe mge ono eongibyale tomati bachimelemba. Baadaye wakaanza tafuta mabeshe pale chini kwa majirani, wakaanza kuchimba. Nikamwambia mimi narudia baraka. Ilikwisha kuwa jioni, nikashika pikipiki nikarudi. Sijui walizika mtoto namna gani nyuma yake. Amen. Kwa hiyo wote ambao walikuja leo kwenye msiba, niseme Bwana wabariki sana, na mmefanya kitendo kizuri sana tena sana. Amen. Basi kwa faraja, naomba tusimame tusome katika kitabu cha Isaya. Sijui nani atatufungulia Biblia katika kitabu cha Isaya. Ndugu Junior iko pale. Isaya 58, Isaya 58, unasoma mstari wake wa 11. Isaya 58 mstari wa 11. Karibu ndugu kwa usomi wa neno la Bwana. Tumia tai yako.
Tunasoma Isaya 58 na mstari wa 11.
Ndiyo.
Naye Bwana atatuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Haleluya.
Amen. Bwana wetu Yesu Kristo, tunashukuru tena Baba kutukusanya hapa kwa sababu ni mapenzi yako. Basi uwe nasi katika ibada hili katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu. Amen. Ndiyo, mnaweza kuketi chini. Amen, amen. Hapa ambapo tumesoma katika Isaya 58 na 11 kuna neno fupi hapo ambalo nataka tuliongee leo, na ili neno sio tena kwa ajili ya mtoto huyu ambaye ametuacha, lakini hili neno ni kwa ajili yako wewe uliye hai na mimi niliye hai. Sema amen. Na neno ambalo nataka tuongee leo ni neno lako wewe binafsi. Hili linakuhusu wewe binafsi. Usiangalie umati wa watu kuwa wengi, lakini kila nitakapokuwa nikihubiri ushike kama vile naongea na wewe mwenyewe. Amen, amen. Nataka niongee neno fupi kuhusu uongozi au kiongozi. Amen. Katika maisha, katika sehemu mbalimbali, kuna mahali utakwenda utakuta mtu ambaye anaitwa kiongozi. Haleluya. Na huyu kiongozi anakuongoza mahali salama zaidi, ili kwamba ufanikishe malengo ya mambo uliyoyafuata. Nakumbuka wakati moja tulienda sehemu moja, mimi pamoja na mpendwa fulani, tukaenda kwenye mbuga ya wanyama. Haleluya. Hapo kwenye mbuga ya wanyama kulikuwa mtu ambaye anaitwa kiongozi, le guide. Yule kiongozi wa pale kwenye mbuga, yeye kazi yake kubwa ni kukuongoza wewe, twende hivi, tutembee hivi, twende hivi, tutembee hivi. Sababu gani? Ukiingia pale kwenye mbuga bila kiongozi utakufa. Amen. Kumbuka pale kuna wanyama wengi sana, wanyama wa kila aina. Sasa ukienda haraka haraka, kuna sehemu ambazo utakanyaga ambazo hupaswi kukanyaga na utajikuta umeliwa na simba. Na hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi kugusa chui. Alitufikisha mahali fulani huyo kiongozi, alafu akaita chui. Unajua kuna watu wanazoeana na nyama. Chui ikaja kabisa ikamkaribia, sisi tuko nyuma yake. Baadaye akatwambia mumguse. Haleluya. Tukaaminia ule kiongozi anatuambia tuguse chui, na mimi nikasogea, lakini hoga mwingi sana. Kugusa chui sio mzaha, hoga mwingi sana. Nakaribia, ananiambia hapana, wewe gusa tu, hata kuuma.
Amen. Kiongozi akasema naye, mimi nikawa nyuma, nikapeleka mkono wangu hivi, nikagusa haraka hivi. Haleluya. Nikasema wow, naomba chui. Amen. Lakini kwa nini nilifika yale yote? Ni kwa sababu nilikuwa na kiongozi. Na kila mahali tulikuwa tukitembea, tukienda mahali fulani anatuambia mrudie, msiende hiyo njia. Ukienda hiyo njia utakutana na simba huko, zitakuumiza. Tembea hivi. Amen, amen. Na mtu mwanadamu daima aliumbwa hivyo ili aongozwe. Mwanadamu yeyote au mnyama yeyote ambaye hana uongozi, mwisho wake anaishia pabaya. Ndio maana pia katika makanisa kuna watu ambao wanaitwa viongozi. Amen. Sasa usipotii kiongozi utakufa. Haleluya. Mahali pengine tulienda ilikuwa pale Zanzibar, wakaenda wanatuonyesha sehemu ambazo kulikuwa kuna uzishwa wale mababu zetu ambao walibebwa katika utumwa. Pana sehemu nyingi pale nzuri sana pale Zanzibar. Sasa wakawa wanatubeba, kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa kiongozi. Haleluya. Huyu kiongozi akawa anatubeba, anatufikisha mahali na anatueleza. Anatuambia, mnaona hapa, hapa ndio mahali ambapo wafungwa wawili walikuwa wanapigana kwa furaha ya wale wakolo. Yaani wale wakolo wakisikia raha, wanachukua tu wafungwa wawili kutoka gerezani, wanawaweka pale, mpigane mpaka mmoja uwe mwingine. Kwa raha yao tu. Mnapigana, mnapigana mpaka unaua mwenzako. Wanapiga, oh, wanauana watu weusi. Baadaye yule aliyeshinda wanamrudisha, ule mzoga wanautupa. Amen. Yule kiongozi akatubeba sehemu nyingine ambako walikuwa wanazika watu ndani ya maji, tena maji ya matope ya kuishia hapa, alafu wanafunga na minyororo shingoni. Yaani mko kama watu 10, nyote mnafungwa minyororo, tena mnawekwa ndani ya maji. Sasa pale wanajenga vitu kama vile simenti pale ambavyo vinafanana watu na wanavifunga minyororo kwenye hilo shimo la maji. Huyo kiongozi akatuambia, mnaona hawa hivi vinawakilisha wale watumwa ambao walikuwa wanafungwa minyororo. Hivi ndivyo jinsi walivyokuwa wanafungwa minyororo. Kiongozi ni mtu muhimu sana. Akatubeba mahali pengine ambapo pana zile cheni original ambazo kabisa zilifungaka mababu zetu. Kugusa tu zile cheni ni kulipa pesa. Hayo yote hivyo sio kwa bure, unalipa pesa. Tukalipa pesa, akatuingiza chini kabisa, tukagusa zile cheni ambazo zilifunga mababu zetu. Sasa pale tulikuwa na wamoja wazungu. Wale wazungu na wao pia walikuwa na kiongozi. Lakini ukifika pale kuna hisia fulani ya kuchukia wazungu yenyewe inaingia muweye. Sasa tulikuwa tunafanya tukiona wale wazungu na tunasikia jinsi kiongozi anatuambia, alafu anasema mnaona hao wazungu hao ndio waliofanya haya yote. Wakati mwingine unasema kama ntonko mbingumi. Amen. Lakini unakumbuka hapana. Kiongozi tena anakukataza, hapana, usichukie wazungu, tuendelee. Haleluya. Hayo yote ni habari ya kiongozi. Kuna sehemu nyingine tulifika kwenye zoo, mahali ambapo wanafugafuga minyama, nyoka, nini. Pale kuna nyoka wengi sana. Nako pia tulikuta mtu anaitwa kiongozi. Na ule kiongozi pia naye akawa anatuongoza hivyo hivyo. Akafika kwenye kuwa chatu, yeye akakamata chatu akaiweka kwenye shingo. Sisi wote tukaanza rudi nyuma. Amen. Akatwambia hapana, gusa tu, haina shida. Wewe gusa tu, hata kuuma. Unaprofite, unagusa chatu. Amen, amen. Sasa katika haya nikajifunza kitu kimoja, ya kwamba kila mwanadamu chini ya jua Mungu amemuumba ili kwamba aongozwe. Amen. Na shida tuliyo nayo sisi, niseme hasa sisi watu wa tarafa la Fizi, shida kubwa tuliyo nayo ni kutokutii hao viongozi. Amen, amen. Sababu gani? Wewe haujui unakokwenda, sababu kiongozi ana sifa zake. Amen. Kiongozi lazima awe mtu ambaye anajua mnakotoka na awe mtu ambaye anajua mnakokwenda. Huwezi ongoza mtu kama hujui mnaenda wapi. Amen, amen. Ndio maana mtu mwenyewe hajui anakokwenda hafikaki. Utafika aje na haujui unaenda wapi? Lazima ujue ninakokwenda ni mahali fulani, ndiposa utafika, kwa sababu unajua ninaelekea mahali fulani.
Haleluya, semeni amen. Sasa Mungu alipotuumba sisi wanadamu pia hakutaka sisi tuishiishi en desordre. Mnasikia wanadamu wenzangu? Mungu alipokuleta hapa Baraka akafanya uzaliwe duniani, Mungu hataki wewe uishiishi ovyo ovyo. Amen. Mungu anataka wewe uwe chini ya uongozi. Amen. Na yeye mwenyewe kama Mungu akatoa mfano wake wa uongozi na akatuambia hivi, nyinyi wanadamu wewe ambao nimeweka duniani, uongozi wenu ndo huu, mnapaswa kutembea kulingana na huu uongozi. Haleluya. Sasa ukiishi kinyume ya huo uongozi utapotea, utapotea, hautajua njia. Nabii Branham anashuhudia mahali fulani ya kwamba alienda katika pori. Sasa kule porini alikokwenda akaenda bila kiongozi. Haleluya. Akaenda mbali bila kiongozi, akapotea, akaanza kutangatanga. Sasa nitaenda wapi? Je n'ai pas le guide, sina kiongozi. Sasa nitaenda wapi? Sasa mvua ikanyesha, upepo ukaja, mpendwa akapotea. Haleluya. Mungu akaja akamwambia, katika hii safari ukisafiri bila kiongozi, mwisho wako utapotea, sababu wewe hujui unakokwenda na hujui unakoenda, hujui unakotoka. Lakini kuna mtu mmoja tu anayejua unakotoka na anayejua unakokwenda. Amen, amen. Ilibidi tena Mungu mwenyewe aje amsaidie. Mungu akamwambia, mimi ni msaada wa mwanadamu aliye katika shida. Hivi sasa nataka kukuongoza ili urudi nyumbani salama. Sema amen. Mungu mwenyewe akashuka akamuongoza katika njia, rudi hivi, tembea hivi, nenda hivi, akafika mpaka alikoacha mke wake. Amen, amen. Kwa hiyo mifano michache, ndugu yangu, wewe uliye hapa leo hujui ulitoka wapi. Kuna mtu anajua alikotoka hapa? Hata umoja. Ulisukia tu unazaliwa kwa hospitali. Bange balo bochoma machumba, bange balo bochoma ndana tote. Nililongwa ni mwana wa lobo chomdalo ya mpunga, mwana wa wane bolo ndalo ya mpunga tomo ya hospitali bito bya kolera. Sie wanaume tukambiliwa sake sake, tukatoka biwembe byo chingwa tosilungo toke ke tino abo chondalo ya mpunga. Amen. Bila oya ikilele wachule kicho na kingine hujui hata unakokwenda. Hivi kisi tuko hapa, hata maisha yako ya baada ya dakika 10 haujui. Sio wewe unastahili kiongozi kabisa, sababu hata maisha yako ya kesho hujui. Hivi tunaweza kuwa tuko hapa leo na baadaye obengome ochomba na waye wenu na wabe tuike ti bila betu bose bitoleano taona atomo wikirere eshonya tabile obabile. Amen, amen. Semeni amen. Kwa hiyo kila mtu ukikaa chini unajikuta kabisa wewe mwanadamu una haja ya kiongozi, sababu huyo kiongozi huyo anajua ulikotoka na anajua unakokwenda. Sema amen. Ila wewe kama wewe hujui lolote, mlangasenga mandanachoba amola mama ya maisha mamola mainos mameshi taike mameshi taole wike taole wike. Amen, amen. Kuna mtu mmoja tulikuwa naye hivi ni mzima na kuamka kesho anakufa, na kukuwa anaumwa, hakusumbuliwa na magonjwa yoyote, alikuwa mzima mzima, na yeye mwenyewe anasema mimi ni mzima, lakini kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu ambaye hajui maisha yake ya kesho, akajikuta kesho amekufa. Neno langu leo, nani anaongoza maisha yako? Haleluya. Maisha yako yanaongozwa na nani, dada yangu? Mama yangu, maisha yako yanaongozwa na nani? Je, huyu mtoto tulijua kama angefariki kwa umri huu? Lakini leo ametuacha. Amen, amen. Na baada ya huyu kesho atakuwa mwingine, kesho yake atakuwa mwingine.
Na wewe kesho utaenda. Nani anaongoza maisha yako duniani? Kumbuka duniani sote ni wageni, tena wapitaji. Betu bose tomwetana taolo shila meme amakana masato wale betu bose to oya na obonge oya o o eshi o eme wache o wa. Amen. Hata obe mloki oye msoshi wa baloki o wa, si ndio vile? Hata uwe rais una pesa nyingi, Mobutu iko wapi? Miongoni mwa marais ambao walisemwa kwamba walikula maisha ya raha, si alikuwemo Mobutu? Lulusu kwale ole Mobutu. Amen, amen. Miongoni mwa marais waliosemwa ya kwamba wana dawa nyingi sana ipika isase taoli ingera, alikuweko mzee Laurent Desire. Leo mzee Laurent iko wapi? Mwanadamu lazima utambue ya kwamba wewe ni mgeni, na sio mgeni tu, lakini pia mpitaji, yani ole mkeni mmetani. Amen. Hapa sio kwako, hapa sio kwenu, sote tunapita. Sasa nani anakuongoza maadamu uko hapa duniani? Sababu inategemea unaongozwa na nani. Huko tunakokwenda inategemea unaongozwa na nani. Amen, amen. Najua mtu mmoja mimi, yeye anasema anaongozwa na bangi. Amaongozwa na emoa bolongo wanga yabasoshi. Yeye akishagonga ile topondo tobele anasema we njoo baba, we njoo mama, we njoo baba, we njoo mama. Meso mose kachi asimo mwana wa chongo shile bachoko biba nao lano benu wasimu mole tibije mule bonyekele anole bonyekele manga, kumbe ni watu na amejitolea kabisa, na hao watu wamefanya mpaka kanisa inaitwa Rastaman. Na hao watu wana tabia ya kuacha nywele ndefu huko, sababu mchungaji wao mkuu anaitwa Bob Marley. Hao watu wao wanasema ya kwamba ndani ya bangi njo kuko Mungu. Baba tenda mda emo ainga imule Mungu. Kwa hiyo ona sola mo yo kabelo akili. Wanasema eti pesa aka baide. Ala mwambwa kabisa ana mbone neno lo mwandika. Mo alonge to ba pesa ka baide longe mo. Kulikuwa umoja jirani yetu kule. Ale akamboka mtu mzima. Mdogo yake ameisha waiko na watoto. Yeye na mdogo yake bote banaishi kwa baba yao mzazi. Ewe aingela nyumba choba la saa 7 ya nchoba. Asolemo asolemo asolemo. Kuliko imona mchoba au mamona mule mbusuku. Au kola mienda alala. Emo. Amen. Aungo amboka amotenda batu. Otuna bo batu bale babeni babo bale monga mpaka eno saa 7 ya busuku. Na mule mchoba angwa he. Ani bo noyo bachomba no bakomba haikabale baloki. Chino saa 7 ya busuku batota bana bawamboka. Na ale nkaboka. Machi wa wake mto alamboka. Wake mto alamboka. Sete na nyake balamboka. Ewe aolana na fimbo. Ye. Bo buchi bondele buchi bo kimpalapala. Bo oko boya bwenyewe. Musakiano benu baloki. Ben batu bati ye abu bali mwankubwe. Abu vitu bya bali abu batoka. Amen, amen. Ukiwa na kiongozi mbaya atakupeleka mahali pabaya. Semeni amen. Unapaswa uchunguze nani anaongoza maisha yako. Nani anaongoza maisha yako? Uwe angalisho sana na nani anaongoza maisha yako. Amen. Bato bose ka. Nawe tosi shina wacha baloki ano mboka. Nokomba benu bose. Eno saa 7 ya busuku benu mocho endela ime. Ke sente abundayo. Bose bantu babundayo.
Bambe anyumba. Fu emtomaki mtofu wa maki. Alala. Ibuka meshi wake sasa olo yelo. Bashitochewe. Aseki wa sukulu. Ube waolole na bato bo oko ano. Ine. Ine. Iyona na bo oko ano mbuka. Bupi atata nda, atata ine, ine na ita bibu ine atata. Bupi atata. Sinola na bo oko ye. Imsa wa Musa elonda ono watenda oya waya. Waola na bo oko wa no bo oko bo oko boya buchi bwandele buchi bwa kimpalapala. Na omo tupika fimbo ni bobe chutole balochi. Amen, amen. Tatizo gani alilopata huyu kijana? Alikuwa na kiongozi mbaya. Njo baide hii. Njo baide hii. Ase pesa kabaide, ibaide ba. Biyola na mchoba, mbusuku, bo oko, iwaza ni bole mbusuku kumbole mchoba, niyo bose bo oko mbele bo berachi. Ibai, na bale yanu bino, bamosolemo, abale yanu bino. Na bino bo muungwa bino. Na bino bangi bato basolemo. Amen. Ndugu, angalia nani anaongoza maisha yako. Utaipeleka maisha yako pabaya. Naba achana nebo. Bashimosolemo. Imeto abo tanga chai. Achana nake. Wenjo baba, wenjo mama. Wenjo baba, wenjo mama. Yei. Ese yawa. Haleluya. Semeni amen. Kabla sijawaambia kiongozi mzuri ni nani, na nitawaalika mumkubali huyu kiongozi, sababu huyu ndiye kiongozi wa kweli. Semeni amen. Na huyu kiongozi akikuongoza, utakuwa mwenye raha. Haleluya. Huyu kiongozi akikuongoza, utaishia mahali pazuri. Haleluya. Mwingine ambaye alikubali eyo awe kiongozi wake. Aimu otabino, anacho ate antalabani. Tamucho mwana untalabani, ocho ba bonyekele. Bomo eta bwa ela bwa oa. Okila ante antalabani ndo ole bonyekele. Sasa aimu eta ana bosola yake pesa kabaide. Asicho ate antalabani. Asa nji wala bonyekele. Oboshile wa bwa ela o akwanza. Ono tashira na ya ono. Ono, ai, bobi, bobi, obo wela abele ube. Obo wela abele di. Bito ni bibyo. Mambo ya ajabu. Anaanza tomboka. Anakasirika. Sérieux kabisa, mwenzenu anakasirika kabisa. Sio wote bibi. Sio wote bibi. Ala, oboshile wa boy. Mungu wa o alone. Na ono no, tashira na eba. Bito ni bibi muwe tai. Bibi, bibi. Walocha ile. Amen, amen. Ndugu zangu wapendwa, jiulize nani anaongoza maisha yako. Haleluya. Sababu wewe ni mgeni tena mpitaji. Hapa duniani sio kwenu. Wanose. Hata ukuje kanisani tukuombee, tuombela ohona, lakini longo owa. Lazaro pia walofufuliwa na Yesu. Bino Lazaro ale. Mango Lazaro ale oyo matongo. Hata sisi tukuombee, lakini bado tu owa. Yesu aliponya viwete vingapi? Vile viwete viko mpaka leo. Ni iba onyibwa na Yesu, ewi mwene uchu. Baba ba onyibwa na Yesu maseba. Lakini bose babo?
Babule.
No bonge oo.
Owa.
Atobe loki. Ewe, nalo nyange tobile loki.
Abule.
Nalo nyange bino ale ole.
Abule abe.
Omuntu amubwine shuhuda ya nalo nyange ni babo eta solala. Tabi mona lalonga balanga nseke. Abi mwenda yakerako. Abi na emwelako. Atope yo tu. Yere mpaka lolele. Aongane tu. Aolo elako ala. Mesho na elo longe a ole. Bino ale ole. Na ewe na yakelako yose bale ole. Mambo ya hapa duniani ni ubatili mtupu. Amen. Duniani watu wanakuja, watu wanapita. Kikubwa jiulize, nani anaongoza maisha yako? Hapo ndo kwenye kuwa shida. Amen, amen. Sababu na huo mwili ulio nao, huo mwili, ole na date d'expiration. Owa. Na mwili ukifika mwisho, atoshi yobo wa Burundi, atoyobo wa Japon, atoyobo, mwekona ndeni bo na wa bino.
Ile wawa bibi. Ile wa, yani wawa bibi. Na wenyewe utaanza kukwambia malamu. Tomona bino meso ngobera shimo. Oshiname ama omye mwenji ma omye nani. Toe mwana longe sawa. Isoma barua shimo wa. Kambe dine tobe obe nani asende. Obe ano ndio Yesu Kristo. Ano lebi ano kasoma no. Meso maya. Amen. Bibio meso maya, bibio maya bibio. Bibio manzi ono bibio twawa toso twawa mwitete. Amze twawa obe washinye dama linet abe nu twawa bechu. No ya bolonde abe nu twawa. Na mwishowe ma awe twawa mpaka machile. Mawa bibi. Ndo maisha ya mwanadamu. Amen, amen. Semeni amen. Sasa niwaambie habari za kiongozi mzuri ni nani? Bangi sio kiongozi mzuri. Pombe sio kiongozi mzuri. Uchawi sio kiongozi mzuri. Sababu hao viongozi wote mwishowe watakupeleka pabaya. Haleluya. Lakini kuna kiongozi mmoja mzuri. Semeni haleluya. Kuna kiongozi mmoja mzuri sana. Sana tena sana. Hebu semeni Yesu Kristo. Yesu Kristo. Huyu ndugu, simama kwanza kidogo. Simama kidogo, tufungulie katika kitabu cha Yohana 16. Uanze mstari wake wa 13. Yohana 16, uanze mstari wake wa 13. Haraka tu, naona saa zinaenda haraka sana. Yohana 16 anda mstari wa 13.
Tunasoma kitabu cha Yohana 16 na mstari wa 13.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Lakini yeye
Lakini yeye
atakapokuja,
sikilizeni vizuri hayo maneno ya Yesu Kristo. Eti yeye atakapokuja. Haleluya.
Huyo Roho wa kweli,
Huyo Roho wa kweli
atawaongoza,
atawaongoza,
awatie kwenye
awatie kwenye kweli yote. Sema amen. Huyu Roho Mtakatifu, amen, yeye ndiye kiongozi. Amen, amen. Sasa huyu kiongozi huyu hata kuongoza pengine, sababu yeye anajua plan, anajua mpangilio, iko na ramani yote, ramani yote ya jinsi utatembea iko hapa. Amen. Mnaona hii Biblia hii ndio inashika uongozi wako wote katika dunia hii. Ukitembea kulingana na hili neno utaishia pazuri. Sema amen. Lakini ukitembea kinyume ya hapa utakufa. Sasa huyu Roho Mtakatifu yeye atakapokuja atakuja kutuongoza kulingana na ramani, kulingana na plan. Mnasikia ndugu zangu? Hataenda kinyume ya hapo. Haleluya. Kisha huyo Roho anaanza kukuongoza, hapa tembea hivi, hapa tembea hivi, hapa tembea hivi. Niwaambie habari kidogo za kiongozi, jinsi kiongozi alisemaka juu ya ubatizo. Niwaambie hizo habari, eh? Amen, amen. Sababu huyu kiongozi ndiye ambaye ana maneno. Morola sa mango nako kotamanga. Sachaya. Amen, amen. Huyu kiongozi huyu ana mambo mengi ambayo alituambia, ambayo sisi kama kondoo tunapaswa kutembea kulingana na hayo mambo. Wewe ukikataa kutembea kulingana na kiongozi, nabidi tubile oya uparke ya manyama. Oya kiongozi amwelini apani ya oo, ona ya oo, ole bwana simba, kishi nilibe ebo uchu. Nimwambie, sakao ili nabunda simba te Samson na kate yo bibi. Aobe, owa. Omwanza kila mtu Samson. Amen. Au niambie mimi ni mtumishi wa Mungu, hata simba ikuye nitaomba pale ibarakara na simba itakimbia. Ye, olebwa.
Olebwa byangene. Sikiliza kwanza sauti ya nani? Ya kiongozi. Kiongozi anasema usiende huko mzee, twende hivi. Tutembee hivi ndio tutaenda salama. Amen, amen. Mzee naomba ufungue kidogo mzee Matendo. Mzee Matendo hana Biblia hapo. Fungua kidogo katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura yake ya pili. Matendo ya Mitume sura yake ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili, umefika hapo? Na mstari wake wa 38.
Matendo ya Mitume sura ya pili.
Matendo ya Mitume sura ya pili
na mstari wa 38.
Na mstari wa 38. Sikiliza habari za kiongozi. Si ndio kiongozi huyu? Jamani, walio hapa si mnaamini Biblia ni neno la Mungu? Walio hapa nyote si mnakubali Biblia ni neno la Mungu? Amen, amen. Na tumeshasikia ya kwamba Roho Mtakatifu atakuja anatuongoza kwenye kweli yote. Na kweli ni nini? Kweli si ni neno la Mungu? Ina maana Roho Mtakatifu akija atatuongoza kwenye nini? Kwenye neno la Mungu. Sasa sikiliza neno la Mungu jinsi linasema kuhusu ubatizo. Amen. Soma ndugu, tusikie. Aha.
Petro akawaambia,
Petro akaambia watu,
tubuni mkabatizwe.
Huyu ni Petro, ndio siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka. Wote tunafahamu hiyo lusuku la Pentekoste, bana chelo na mtema wa ma lono lwembo lwemo kembo mpaka ba mitonde. Lusuku la Pentekoste lwikibwe mpaka bedake bedake bikelo. Amen. Talwalo bwalono lwichibwe na kila mtu. Lakini sasa ushibete byono bwelwao sasa, byono bwelwao sasa iyakuma wachukwa watoto ewe wache Roho Mtakatifu alo sala na babo eta mpaka sherehe siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu anashuka mtema wa mawa sasile walo sala ushinde walo tenda après avoir isala walo tenda. Kwa hiyo hapa serikali se wasachile oshi ete bi walo tenda nebyo. Amen. Yaani mtu mpande mmoja kama anakubali kiongozi vile, lakini tena anakataa kiongozi. Na ndio shida tulio nayo. Tuko wa Kristo mguu ndani, mguu nje. Kama anakubali vile, lakini tena anakataa, anakataa. Amen. Twende haraka hapo ndugu.
Petro akawaambia,
Petro baada ya kujawa na kiongozi. Petro alijawa na nani? Na kiongozi. Na kiongozi. Kiongozi ni Roho Mtakatifu. Sikia jinsi kiongozi aliongea kwa kinywa cha Petro. Je, unakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu? Sasa sikia Roho Mtakatifu.
Tubuni.
Cha kwanza ni kutubu. Kutubu. Ile ya bobe, ile ya sambe. Amen. Kutubu. Hey, ya koma. Hey, ya kwanza akoma. Bila wala. Hey. Bato bamo eta sambe mpaka Mungu mwenyewe ijuta. Mungu alobumba mlanga senge. Mwenyewe tena nibo ninagairi kuumba mwanadamu. Bato babo kone a, yani meno ese bato babo kone a ikone yeti ikone a. Amen. Na kwenye tuko tunaelekea duniani mambo itaharibika. Ndugu zangu, msipokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Amakero obe mwamba ko nyaga so akonza sio ngena na lobe nake. O ni mabula benu na bio obe garso asokolo obe. O mana sokolo ngasi munya tena wakelo lobe bi. Abenu isaon. Asokolo. Oye, asokolo. Na uchonge beni. Ama oni wane lobe. Abe mwana obe wasole mwaje. Obe walola ki. Obe ama ibile ese bino oni wane lome ma. Bino ikweli ose uno. Balumiana basi bokonda balumiana nabo. Baachana ikonda baachana nabo. Ensi ya bokone aino. Amen, amen. Tobile amo watu o munyatanyata. Kumbe ole bange balumiana. Ewe abochwa le lumiana eh. Aye hopitali ba ete operation baongezewe na hisia ya baachana. Yani ale lumiana longa ale machana. Babo bochiwa ba boy girl. Mlumiana machana. Namunya tamsai. Ole bange abochwa le lumiana ayo hopitali basakewe jinsia yabo lumiana babe ewe jinsia yabo achana. Bale moyo.
Ole bange abochwa ale machana, lakini ewe aibe ete nlomiana. Bange abochwa ale lomiana, ewe aikaloli ba machana. Na bimo ba atoma no mauta. Itoma bamobe ama hormone apani kola kola mauta ovyo ovyo mbuka. Mungu bino mama. Ona mona mauta mando male baba achana. Obona mama yo makola. Wanji shile shile. Wamake usimu yatanya tabi. Isa ono. Tobile no mo mtamo watu. Mlomiana, mlomiana. Abe ino esi ya obo la mama. Mlomiana lakini amu yatanya tabi. Muni ya. Imutangula amu nui. Abo senga mo. Ewe uno ndale lomiana uno. Lakini azo enda azo tenda ewe. Muni ya. Hi ole mo ya ese o. Amen, amen. Lino usuku tu availi twano. Napike la simu na omo ole bola yu Marekani. Amo mbwela antumishe wane nlome abo konjono nge nlomiana nake enondo wani etebile. Nobola wachukwa watota. Wake nlome abo konjono nge nlomiana nake. Ndugu zangu, mpaka Mungu mwenye aliumbaka mwanadamu, Mungu akakasirika, yeye peke akajuta, akasema najuta. Amen. Mimi nasemaka kama mimi ningekuwa Mungu, mi hivi ni wini ya wewe mzee, yaani nalo pika bajana tufimbo isangali pika, lakini Mungu ya mzee ali uvumilivu mangano selonge abaonda, yaani ile tini. Amen. Sasa hayo yatafika hapa, baraka itafika hapa. Osanga obe mlome seke wasende obe mlome otangaze asi moto na wake mlome nake obe mlome ama moto na wake mlome, yaani osanga mlome wabe mlome au nga moto na boka watu asije wasende chulani ono inlome wabe mlome. Ndugu zangu, mahali pekee pa kukimbilia leo ni ndani ya Yesu Kristo. Amen, amen. Dunia inaelekea pabaya, kimbia ndani ya Yesu. Kwa hiyo cha kwanza ni kutubu. Mule ebobe, mule eboeja. Amen. Na sasa hiyo uzinzi, hiyo uzinzi iwa, yani imyaka wa bolamba boeja ya. Bino bale yangu na bikile ni banya tamu busuku balulusuku nale abajishimia na balonyana nabo bale. Amen, amen. Ndugu zangu, dhambi ni kiongozi mbaya, atakupeleka pabaya. Utubu dhambi zako. Amen. Semeni amen. Uache maisha ya dhambi. Na kama ulizaa mtoto, Kama ulizaa mtoto ambaye si mtoto wa bwana yako na unajua iko pale kunyumba ile ichichi ile ndi wiki yo ile yete ile ya mishiwerele yano ile ino moto mwana wala hii onu mwana sola bo pense ke wa monga ndamule Mtangania, ndamule Mtangania. Sawa, dawa ni moja tu, ambia baba sende ukweli. Bwele we ocho mwana tale obe ocho mwana ale wao ya jirani obimo obile na filema ya bichanga to moyoyo kolami ya filema ya twashiye bobwali ya mboti ya intolo wanjile nake mboti ana njimba mi basana ba filema yende mwaunga mimi mbakala oyi wakona ya batu. Cha kwanza ni kutubu. Amen, amen. Uache maisha ya dhambi, ukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Amen. Leo hii uamue kuacha maisha ya ovyo. Endelea ndugu.
Kisha mkabatizwe kila mmoja wenu
Kisha baadaye mbatizwe kila mmoja wenu. Wabatizwe namna gani?
Kwa jina
Kwa jina aso ya munibune. Enda tena, wabatizwe
kila mmoja wenu Kwa jina.
kila mmoja wenu Kwa jina Lake Yesu Kristo.
lake. Yesu. Kristo.
Semeni amen. Walobatizwa bili. Omona owa? Walobatizwa bili. Wasangana na padiri oya. Ashile nobe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Iyo bi waeta bi, abo, ibalo eta obi. Bibalo eta. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Shetani ambaye anaiga neno. Amen. Ubatizo wote katika maandiko, watu walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Sasa huyu mama kahaba huyu yuko na watoto wake. Ale na bake bana. Tebe no mwiki historia ya ba Pentecôtiste. Twanze kwanza ba Protestant. Ba Protestant balosaka oni? Inde balosaka u catholicisme. Baada ya Martin Luther ipingana nebo, asisaka, anasaka nemo sehemu ya bito bya nyake. Ito maongane na ubatizo ocho ocho. Kwa jina la Baba na la Mwana. Mbeni waliobatizwa kwa jina la Baba na Mwana katika maandiko? Wote waliobatizwa walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amen, amen. Baada ya Waprotestanti, wakaja nao Wapentekotisti ambao walitoka kwa Waprotestanti, wakaenda na wao pia na sehemu ya baba yao. Amen, amen. John Wesley ambaye ni mwanzilishi wa kanisa la Methodist, Mungu mwenyewe alikuja kumwonya, akamwambia ubatizo wa kweli ni katika jina la Yesu Kristo. Ile Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, maana yake Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu ndiye Baba, Yesu ndiye Mwana, Yesu ndiye Roho Mtakatifu. Sema amen. Tumefanya mambo yote, tutende jambo lolote kwa jina hili moja. Jina gani? Kama ni kubatiza, tubatize kwa jina gani? Kama ni kuombea wagonjwa, tuombee kwa jina gani? Kuna mtu ashaenda fukuza pepo, anaenda ombea mgonjwa, anasema, "We pepo, nakufukuza kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina." Ile pepo anaokombata makofi. Sababu pepo mwenyewe anajua neno. Tukikutana na mgonjwa, tunamkemea, tunaifukuza kwa jina la Yesu Kristo. Jina lililo juu ya majina yote, jina lenye nguvu, jina lenye ushindi ni jina la Yesu Kristo. Semeni amen. Semeni amen. Na huyu ndiye kiongozi mwema. Amen, amen. Nataka basi nimalize. Ingia Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Bomba kanwa haale. Tubidi twike betu machani wata pantalo ya sona. Tubidi twike. Tocha bazee bose bale yano. Machani wata pantalo. Machani wata pantalo, machani. Hata tu mu hali yetu ya Kibembe. Machani wata pantalo. Lakini nusu nyache wa monga shi wata pantalo asake wa monga. Osho yole, shimwero moto, shina yo file maya, inaende chobe pantalo na tango wate. Sake wa monga kama ale sawa pashwa, bope ikombo bya sona. Apo shitango obe asa omule bope. Soma ndugu. Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 22.
5.
Na mstari wa 5. Tunasoma. Mwanamke.
Mwanamke.
Asivae mavazi.
Asivae mwanamke machana. Beno tamuke mwanamke ale beni. Abenui. Asivae mavazi yampasayo nani? Bino itoleano, babeni wata pantalo. Bino pantalo le mwenda wabe. Abenui. Bino aban, oben, eno ele wembele. Bino tamu mumuna kama pantalo bino ya faoli. Tamu muna biyapendeza bino beno. Ya milo yangene maka. Kaimana bwana, amamona nan laba wao. Haleluya. Sasa wewe mwanamke usivae mavazi yapasayo mwanaume ili atende kiongozi. Haleluya. Sasa wewe unakataa maneno ya kiongozi, wabea bokolokolo, mbakalo moyo ndalo, abeni moyo moyo wanelo ngwile, no wata, utakufa. Haleluya. Basi Bwana abariki hayo machache katika jina la Yesu Kristo. Amen.